Hii mto iko na maajabu, na sasa tumeshangaa kuona kwamba huyu ameweza kumfuata rafiki yake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii mto sio mto safe, hii mto iko na mambo yake. Na tunawaomba jameni, watu mkisikia joto inawazidi, msiseme mnakuja kuoga kwa mto, kwa sababu hii mto iko na wenyewe, na hao wenyewe wasije kuja kuwachukua na mkaondoka.
Tumekuwa hapa tangu jana around saa 9, saa 10, one of our community members alikuwa wanaogelea hapa kwa mto and by bad luck akadrown, akapotelea kwa maji, whereby hiyo drowning yake imekuwa dakika ya mwisho kutoka jana. Ametafutwa asubuhi, watu wameamka hapa 6, ametafutwa hajapatikana until sasa tumeseek assistance ya Red Cross, and we are very grateful to Red Cross because wame respond positively.
Ile kitu ningetaka kusema, hii mto imeenda na watu wengi wetu sana, na ningeomba watu wajihadhari na hii mto wakati hii kwanza hii wakati kuna jua, watu nasikiaga wanakuja kuogelea. Tafadhali tuchunge.
And the gentleman went on his swimming exercise. Unfortunately, he never came out from the water. His friend tried to locate, but he could not. Move to mortuary, Garissa BGH mortuary, for preservation and pending autopsy, that is pending postmortem to determine the cause of death.